Kihistoria, masuala ya haki miliki yalianza katika ofisi ya mrajisi mkuu wa serikali ambapo yalisimamiwa kama masuala mengine ya kisheria, ambapo dhana ya uongozi ilihisi kwamba ni masuala ya kisheria. Kuanzia mwaka 1962, kwa mujibu wa sheria decree iliyoleta masuala ya haki miliki Zanzibar, yalikuwa yakisimamiwa na ilikuwa ni Administrator General, na baadaye yakaja chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu kwa kuonekana kama ni masuala ya kisheria, na hadi mwaka 2003 ambapo tulikuwa na sheria ya haki miliki ya kwanza ya kizalendo, kwa sababu ile ya awali ilikuwa ikisimamia masuala ya haki miliki za kikoloni ambazo zinatumika hapa kwetu. Yalisimamiwa na afisi ya mrajisi mkuu wa serikali hadi mwaka 2003 ambapo yalikuja katika Wizara ya Katiba na Sheria kwa kuonekana kwamba ni masuala ya sheria. Mwaka 2018 yalikuja katika Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na mwaka mpaka 2020. Mwaka 2020 yakaja katika wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Tutakuwa na waraka wa makabidhiano ambao utatoa landscape ya taasisi, hatua ilizopitia na rasilimali zake ikiwemo watu na vitu vingine. Lakini vile vile utamkabidhi Mheshimiwa Waziri sheria ya haki miliki. Kwa bahati tulipaswa pia kukabidhi rasimu ya marekebisho ya sheria ya haki miliki, lakini imekuwa bahati tumekwenda mbele zaidi kwa sababu ya wenzetu wenye mahitaji maalum. Pia utakabidhi kanuni za utoaji wa leseni. Kwa hiyo sheria ile iko katika mchakato wa marekebisho kutokana na ile kufast track, kutokana na mahitaji ya watu wasioona na wenye uoni hafifu. Vile vile kuna kanuni ya utoaji wa leseni na ugawaji wa mirabaha pamoja na rasimu yake ya marekebisho, kwa sababu tunairekebisha. Kuna kanuni za usajili za mwaka 2019. Tuna kanuni za kazi za maandishi ambazo tutamkabidhi pia vile vile. Tuna mpango mkakati strategic plan ya mwaka 2018 2022 ambayo inakwenda kufanyiwa marekebisho, lakini vile vile tuna mkataba wa huduma za wateja kwa mwaka 2025.
Kila awamu inakuja na maono, na maono yote yanakuwa na lengo moja tu la kujenga na la kuleta mabadiliko ambayo yako chanya. Kwa hiyo kimsingi tulivyokuwa hili agizo tukaendelea nalo na watendaji wakafanya mpaka leo tumefikia hatua hii. Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto ya wale watu ambao wanasema waharamia kwenye yale ma library huko manini, na wamefanya kazi kubwa sana. Aliingia katika ubaya huyu mtu, lakini nimeona jinsi alivyokuwa akipambana. Ombi langu ni kwamba Mheshimiwa Waziri uendelee kumsaidia, kwa sababu wakati mwingine wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Yaani wanakuja wale watu wa library wakikueleza, utawaona COSOZA hawafai, wala hawatakiwi kuwepo, lakini ukienda deep unajua kwamba kumbe kina Damtu na timu yake wanafanya kazi sahihi. Lakini sasa hivi limezuka jengine ambalo pia namuomba ndugu yangu Damtu alifanyie kazi, suala la wasanii haswa hawa wanaochipukia kuchukua kazi za wasanii wa zamani. Tunaenda kwenye maharusi, tunaenda kwenye masherehe mbalimbali, watu wanapiga zile nyimbo bila ya ridhaa kutoka kwa wasanii wa zamani, na nyinyi ndio mnahusiana na haki miliki. Kwa kweli lile tumeliona, na kwa kweli tulikuwa tumeshaanza huo mchakato. Sasa tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu timu yangu kutoka Baraza la Sanaa, Sasa Filamu na Utamaduni, sasa hivi inataka kuandaa operation ya kupita maholini. Tuta communicate na wasanii wale wa zamani kujua kuna msanii fulani eneo fulani, kuna moja mbili tatu, vipi umetoa ridhaa? Kwa mfano labda tutaenda kuongea na Culture na Dakhwan, yani na wengine, tukipata kujua kwamba wale wanachukua tu nyimbo zetu, basi tutavamia na tutastop. Yani ubunifu ni kwamba watu waje na kazi zao mpya, wakikubali kupiga kazi za watu wa zamani, waingie mkataba, wawalipe watu ambao walibuni zile kazi, ili mtu aweze kufaidika na alichokibuni na alichokitunga. Kwa hiyo nadhani pia hiyo ni operation ambayo itahitaji ushirikiano wa karibu baina ya Baraza la Sanaa pamoja na COSOZA ili tuweze kulifanya vizuri, lakini pia tutaendelea kwanza kutoa elimu, na tunao mpango wa kuwaita wasanii wote wa zamani na wa sasa hivi kuambia kwamba kuna hilo na tunakuja na hii operation, ili wasije wakasema hawana taarifa.
Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo umeeleza, Uamuzi, na mkurugenzi ameeleza, uamuzi wa afisi hii ya COSOZA kuja Wizara ya Biashara ni maamuzi na maelekezo ya serikali. Jambo jema kubwa ni kwamba haijabinafsishwa, haijawa ya mtu binafsi, ni ya serikali. Kwa hiyo kama ulivyosema, madhali ni ya serikali, itakuwepo Wizara ya Biashara, itakuwepo Wizara ya Habari na Utamaduni, itakuwepo wizara yoyote kwa mujibu wa kazi zao wanavyofanya, kila wizara inahusika nayo. Kwanza hii utaratibu wa taasisi moja kuhamia kwenda taasisi wizara moja kwenda wizara nyingine si jambo geni katika nchi hii na katika serikali hii. COSOZA imekuwa inasimamia hakimiliki na mali bunifu za wasanii. Hizi ndio vipato vyao vinatoka hapo. Anaweza kuwa mtu anatuchekesha kila siku, inaweza kuwa mtu tunamsoma kila siku, lakini linapokuja commercial interests, maslahi ya kibiashara ya kazi yake, hayo serikali imeona yasimamiwe na wizara inayohusika na biashara, kwa sababu haya mambo ya haki miliki na mali bunifu ni biashara kubwa duniani na kwa ulimwengu tuliokuwa nao sasa. Lakini suala la kuibua vipaji, suala la kukuza sanaa, suala la kukuza utamaduni, suala la administration ya discipline ya wasanii bado litabaki kuwa wizara hii ya Habari, Utamaduni na Michezo. Hakika bila shaka, kama ambavyo Mheshimiwa Afisa Mtendaji Mkuu amesema, umefanya kazi nzuri na kubwa sana, na sisi sote wenzio tunajivunia. Tunaona namna ambavyo umekuwa ukiwa na uchungu na wasanii. Na mimi ni kuahidi, sisi Wizara ya Biashara tutatembea na kujenga kwenye yale ambayo wewe umeyajengea msingi. Hatutakuwa na kitu kipya, hatutakuwa kama ambavyo afisa mtendaji mkuu amesema, unatukabidhi leo kila kitu kimekamilika. Yaani sheria ipo, kanuni zipo, mpango mkakati upo. Mmefurahi kusikia mpaka customer charter ipo, si taasisi nyingi zenye customer charter. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa sana, na hili ni jambo la kujivunia. Na mimi nikuhakikishie na nikuahidi tutatembea mle mle ambapo nyinyi mmejenga. Sisi tumefikiri tuanze kwanza na kujenga uwezo watu wanaowasimamia wasanii, wale managers, kwa sababu hapo mambo yote yanaanzia hapo. Msanii asiyekuwa na manager au tusipokuwa na mameneja wa wasanii tukaifanya kada inayotambulika na ni watu wenye ujuzi, sio wababaishaji wababaishaji, wajanja wajanja, anaangalia tu yeye get collections kama msanii ana show. Hapana, it's more than that. Ili msanii huyu auzwe kibiashara ni lazima tumtengeneze.
Nipende kutoa shukrani na pongezi za dhati kabisa kwenu nyinyi na kwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa hatua hii kubwa sana ambayo imefikiwa leo hii. Kwetu sisi wasanii hii ni faraja kubwa sana kuona jambo hili linafanyika. Tunampongeza sana waziri wetu Mheshimiwa Tabia, tumekuwa naye kwenye mchakato mbilinge mbilinge nyingi lakini tunakwenda vizuri alhamdulillah. Na hiki ambacho kinafanyika leo ni ndoto ya mheshimiwa wetu waziri. Siku zote tukikutana naye alikuwa anaumiza kichwa, anawaza lini tasnia hii itageuka kuwa biashara. Sasa kutunga watu wanatunga, kufanya sanaa watu wanafanya, kuimba wanaimba, miaka nenda miaka rudi, lakini kilichobakia ilikuwa ni kuigeuza hiyo sanaa kwenda kuwa biashara. Alhamdulillah, Mheshimiwa Rais ameliona hili kupitia kwenu nyinyi washauri wake wakuu, na leo hii Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda unashika sehemu katika hii sanaa kuhakikisha kwamba tunafika wote pamoja katika nchi ya ahadi.